Shauku ilikuwa ni kubwa kwa wapenzi wa soka barani Afrika wakisubiri kurejea kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hiki ambacho nakishuhudia hivi sasa ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha CR Belozdad kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya kikosi cha Young Africans. Bwana, mimi ni Sostenes Nduguru na hii ni Rick Media. Hii ni moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tunashuhudia mazoezi ya mwisho ya kikosi cha CR Belozdad ambao kesho watakuwa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa wakitupa karata yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Young Africans kupigania hatua ya kufuzu robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo utakuwa vipi? Lakini mazoezi yao ya jioni hii yanakwenda vipi? Mimi nitakuletea hapa updates zote na utazipata kupitia Rick Media. Kikubwa zaidi, endelea kubaki kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Rick Media TZ, lakini pale YouTube tunapatikana kwa jina la Rick Media. Bwana, twende sambamba tuangalie Belozdad mazoezi yao jioni hii yanaendelea vipi. Cha CR Belozdad ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jioni ya leo kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Yanga, mchezo ambao utapigwa katika hili dimba unalolishuhudia hapa, dimba la Benjamin Mkapa, watu wengi wakiwa wanaliita dimba la Lupaso. Mchezo huu utapigwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Ni mchezo mgumu kweli kweli kuzingatia namna kundi jinsi lilivyo. Al Ahly ambaye anaongoza kundi yeye ana alama 6, lakini Belozdad na kikosi cha Yanga wao wana alama 5-5. Nafasi wote wawili wana nafasi kubwa, lakini kikubwa zaidi kesho ni kuangalia nani ambaye anaweza kajiongezea nafasi kubwa ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Baada ya mchezo wa kesho, kila mmoja atabakiwa na mchezo mmoja. Yanga atabakiwa na mchezo wa ugenini dhidi ya kikosi cha Al Ahly, huku CR Belozdad akibakiwa na mchezo mmoja nyumbani kwake dhidi ya kikosi cha Medeama. Ni mchezo ambao umebeba taswira kubwa kweli kweli, ni mchezo ambao umebeba maana kubwa kweli kweli kwa timu zote mbili na mabenchi ya ufundi. Kwa upande wa kikosi cha Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi wanaelewa ugumu wa mchezo huo. Hata leo wakati kwenye press wamezungumza na kukiri juu ya ugumu wa mchezo huo kuzingatia na ubora alionao Belozdad, ukubwa alionao Belozdad, lakini pia kocha wa Belozdad naye pia amezungumza juu ya ugumu wa mchezo huo ukizingatia na historia na ukubwa alionao Young Africans. Ni mchezo ambao umevuta hisia kwa watu wengi, na wakati tukisubiri mchezo wenyewe, hamasa huko mtaani zimeamka kwa kweli. Kesho wakiwa wameipa hadhi au jina la Pacome Day, watu wakiwa wanaendelea kupiga bridge, lakini afisa habari wa kikosi hicho akiwa anaiongoza hamasa huko mtaani kuhamasisha watu wote kesho mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga waweze kuhudhuria uwanjani kuanikiza timu yao iweze kupata ushindi mbele ya kikosi cha Belozdad, ukizingatia ugumu wa mchezo huo, lakini pia ukubwa wa mchezo huo. Na kumbukumbu tu kuweka sawa, mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza kati ya Yanga dhidi ya Belozdad ulipigwa pale Algiers, kwenye jiji la Algiers pale Algeria, na tulishuhudia Yanga akipoteza goli 3-0. Kesho ni siku ambayo yeye anaamini anakwenda kulipa kisasi, anaamini anaenda kufanya makubwa kwa ajili ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Mazoezi yakiwa yanaendelea hapa dimba la Benjamin Mkapa, watu wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, wachezaji kama hivi ambavyo unaona wakiwa wanaendelea mazoezi madogo madogo kwenye kon, lakini wakiwa wanaendelea kucheza mpira. Mchezaji ambaye ameshika mpira ni mchezaji kutoka Namibia, Jel, ambaye siku ya kuja hapa alifunguka namna gani ambavyo mechi hii inakwenda kuwa ngumu, lakini tunaamini ni mchezo ambao utakuwa ni wavuta ni kuvute. Belozdad wenyewe kama ambavyo unaona wanafanya mazoezi yao ya mwisho hapa, na wanafanya mazoezi ya mwisho majira ya saa 1 kamili, na ni muda ambao mchezo huo utapigwa kweli, ili waweze kukopi na kuendana na mazingira halisi ambayo mchezo huo utapigwa hapo kesho majira ya saa 1 kamili za jioni. Lakini mchezo mwingine wa Al Ahly, mchezo unapigwa pale Ghana. Na kama ambavyo unaona mazoezi yakiwa yanaendelea, watu wakiwa wanaendelea kupasha pasha na kuona namna gani ambavyo wanajiweka sawa kuhakikisha kesho watakuwa na mchezo mzuri kabisa dhidi ya kikosi cha Yanga. Yanga ambao wamekuwa na nyakati bora sana hivi karibuni, wametoka kucheza mechi zao za ligi, wakipata ushindi wa goli 3-0, mechi ambayo ilipigwa pale Morogoro dhidi ya kikosi cha KMC, lakini walicheza mchezo mwingine dhidi ya Polisi Tanzania wakapata ushindi wa goli 5-0.
Jukumu kubwa ambalo wako nalo, jukumu kubwa ambalo linawakabili hivi sasa ni kuona namna gani ambavyo watapeperusha bendera yao kwenye mashindano ya kimataifa, ni kuona namna gani ambavyo watasimama vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambapo wanamkabili nguli huyu CR Belouzidad. Na nikwambia tu CR Belouzidad ni timu kubwa kweli kweli, na kule kwao Algeria yeye ni bingwa wa mara nne mfululizo kuanzia msimu wa mwaka 2019 2020, basi amekuwa akitwaa ubingwa pasipo na kuachia. Safari hii anataka kuonesha ukubwa wake kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na huyu kufuzu hatua ya robo finali imekuwa ni kawaida kwake. Na msimu huu je, mbele ya Al Ahly, mbele ya kikosi cha Yanga ataweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali? Na mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika alicheza kwenye ardhi ya nyumbani, kwenye uwanja wake wa nyumbani, akaambulia sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao ulimfanya kufikisha alama 5 kwenye kundi lake. Je, kesho ataweza kukifanya kile ambacho alikifanya kule Algeria? Hatufahamu mimi na wewe. Anaweza akaendelea pale alichomfanya Yanga kule Algeria, ushindi wa goli 3-0 ambalo utakata akiwa nyumbani kwake. Ataweza kufanya hivyo? Tusubiri, mimi na wewe hatufahamu. Kesho jukumu lake ni zito. Majira kama haya basi hapa uwanjani patakuwa panachafuka, watu watakuwa wanaendelea na shangwe na shamla shamla za kuanikiza ushindi mbele ya kikosi cha CR Belouzidad. Ni mechi ngumu kweli kweli, lakini yeye amesema wako na precaution ya hali ya juu sana, tahadhari ni kubwa, kwa sababu wanajua wanacheza na timu ambayo ni kubwa, ni timu ambayo ni nzuri, timu ambayo ina mwalimu mzuri, na wao hawawezi kuingia kipupapupa, hawawezi kuingia kwa huruka. Watakwenda kuingia kwenye mchezo huo wa kesho wakiwa wamejiandaa vizuri kweli kweli, na kwa matumizi ya akili kubwa, kujua kwamba kwanza wanaenda kucheza na timu ambayo ni kubwa lakini ni nzuri, lakini pia wanaenda kucheza na kwenye mazingira ambayo sio ya kwao. Na mwalimu alizungumza kuhusiana na joto la mji wa Dar es Salaam, akisema kwamba ametoka kwenye eneo ambao ni la baridi, lakini pia eneo ambalo lina mvua mvua. Amekuja Dar es Salaam, mji ambao una joto kubwa, lakini mji ambao mvua hazinyeshi, na lakini yeye amesema wamejiandaa na wako vizuri. Tusubiri tuone nini ambacho kitafanyika hivi kesho. Ni Belouzidad au ni kikosi cha Yanga ambacho kitaibuka na matokeo, sisi hatufahamu, lakini kila mmoja yuko vizuri kweli kweli, kila mmoja amefanya maandalizi makubwa kweli kweli kuona anapata matokeo. Wananchi wenyewe wanakuambia kesho hakuna namna, kesho kisasi ni haki, kesho kisasi ni lazima. Wao wanahitaji matokeo tu ya kikosi cha Belouzidad hapa nyumbani uwanja wa Benjamin.
Inaniuma.
Naam, assalamu alaikum mwana futiboli kutoka pande zote za dunia, na hii ni Raiza TV. Endelea kuwa na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo. Naam, niko hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo kinachoendelea hapa nyuma yangu ni mazoezi ya klabu ya CR Belouzidad inayopatikana huko nchini Algeria, ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Young Africans, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo wapo hapa kwa ajili ya mchezo wa awamu ya pili dhidi ya Young Africans, ambapo mchezo huo Young Africans wamejiandaa kwelikweli kwa ajili ya mchezo huo, ambapo wameudedicate mchezo huo kwa mchezaji wao bora Pacome Zouzoua na kuita Pacome Day, ambapo wamepaka bleach namna fulani hivi kwa ajili ya kusherehesha mchezo huo, ambapo kama unavyozidi kuona wachezaji mbalimbali wa CR Belouzidad wako hapa wanaendelea na mazoezi mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana hapo kesho majira ya saa 1 katika uwanja huu.
Ah, badilisha sana, badilisha.
Nyuma yangu wachezaji, na hii ni uwanja sehemu ambapo kitaumana wachezaji 22, wanaume 22 watakuwa hapa kwa ajili ya kusaka